Sasa mimi unajua mtu wa dini bwana, mtu wa Mungu. Unajua mtu ukiwa una hofu na Mwenyezi Mungu, kwa hata maisha yako nao utayapeleka vile vile kihofu ya Mwenyezi Mungu. Mimi naishi ndo nilivyo. Kwa hiyo ninavyoishi ndo nilivyo. Kwa mimi sio mtu wa kudanganya maisha, na bahati nzuri sijaumbwa hivyo. Kwa hiyo unavyoona ni mtandao ndo nipo hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah.
Sawa, Issa Tambuu bwana, tuko Tambuu Motors na moja ya sababu iliyotufanya tufike Tambuu Motors mjini ni kwa moto bwana, mitandao ya kijamii imechafuka kweli kweli, lakini wauza magari pia kwenye hizo trending mpo nyuma nyuma, kila mtu ananunua gari mjini, kelele zimekuwa ni nyingi sana, lakini mwisho wa siku watu wanasema katoo pia ni nyingi.
Karibuni sana. Karibuni sana. Now. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm.
Ujanja ujanja ni mwingi, wa kweli ni wapi, wakatoo ni wapi?
Yeah.
Ni siku 4-5 tu zimepita, pia dada yetu Masharafu ametoka kuchukua gari kwako.
Yeah.
Jana pia tumeona dada yetu Gigy Money, ilikuwa ni birthday party yake, pia akazawadiwa ndinga.
Mm. Mm.
Mambo ni mengi. Comment ya Issa Tambuu ni mambo kwa ushahidi.
Ah, mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Kwamba sasa hivi tunataka kadi na risiti za payment.
Sasa si mambo kwa ushahidi jamani. Mimi nilipita tu kwenye mitandao asubuhi nikaona dada yangu ameposti pale gari lake amenunua, amesema sio amenunua, sio amepewa kwa ajili ya birthday. Nikasema ni kitu kizuri, nikaposti nikasema sisi bwana kama Watanzania hatujazoea mambo hayo. Tunataka mambo kwa ushahidi. Tukaomba risiti, tukaomba na kadi. Unaelewa, tujiridhishe tu sisi. Unajua tena yani mambo kwa ushahidi wanasema.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Mimi nikatoa ofa kadi na nani zikiwekwa, mimi kuna mafuta full tank. Lakini si joke, sio kwamba ana uwezo wa kununua mafuta. Kwa mimi nampongeza na ni kitu kizuri kwa sababu mtu siku yako kuzaliwa ukifanya ile jambo ambalo moyoni unaona linakufurahisha ni kitu kizuri tu.
Yani
Lakini mimi niliyasikia maneno na mimi nikaona so muungwana wala so muongo, nikaiomba bana, tunataka tuone kadi, tunataka tuone kadi.
Kadi kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Kwa hiyo nadhani dada yetu akitupiga na kadi pale, afa akitupiga na transaction miamala mambo yanakuwa mambo kwa ushahidi na kwa katicha.
yani hiyo ni ahadi umeitoa kwamba ukiona kadi ya gari ya Gigy Money mafuta full tank.
Kama kawaida. Sasa mimi si dadangu kabisa yule, laini yangu.
Kwani mpaka sasa hivi una wasiwasi labda na gari lililoliposti, uliposti kwamba maybe mpaka uka comment kwenye Instagram yako kwamba unataka kadi?
Mimi sijataka tu, mimi sijasema na wasiwasi. Nimesema nimeomba tu kadi, yani mimi nimsaidie wale ambao sasa wanapinga kwamba uongo, niwawekee sawa jamani, kadi hiyo na miamala ililipwa hiyo. Si jambo, mimi nataka nimsaidie dadangu na wale ambao vimaneno nimevisikia huko. Ile sasa mimi nataka lile nilitoe kama vile tulivyofanya kwa dada yetu Masha Love kwamba bana gari hili, nikamwambia nisikilizeni, mimi ndo nafanya ile biashara, receipt za hapa, transaction ukiscan unaiona, lakini pia kadi yake ni hii, anaitwa Masha Gumba nani sijui, hii hapa kadi ina pia QR code ukiscan unaona. Kwa mambo tu kwa ushahidi, ni mambo tu kwa, yani nyinyi mnashindwa kwa nini, ni mambo tu kwa ushahidi, ni
Wagongo watuona na dogo pia Masha wakasema kadi ya AI.
Alafu pia ile ya Mashalavu tulikuja pia tukafanya interview kiuhalisia kweli ulituonyesha kadi, lakini pia ukatuonyesha mpangilio mzima malipo mpaka namna gari lilivyochukuliwa la Mashalavu, lakini maneno ilikuwa ni mengi sana.
mambo tu wa malipo. Yeah.
Lakini kwa nini asilimia kubwa sana wasanii hawaaminiwi sana wakimiliki gari au wakipewa zawadi mpaka wanataka waambatanishe na
Sasa ndio maana wakaitwa wasanii. Oh, ile neno wasanii. Kwa hiyo unajua imekuwa kuna shida sana. Imekuwa sio watu wa kweli. Unajua wasanii wetu wamekuwa sio watu wa kweli. Na mimi nawashangaa. Kwa nini usiishi kwenye maisha yako ambayo ni ya kawaida kabisa, ambayo Mwenyezi Mungu ndo amekubariki hayo, kwamba kwa hivyo kuna ulazima gani wa kusema mimi nimenunua G-Wagon wakati hujanunua? Sasa unamdanganya nani? Hem, tuulizane nyinyi waandishi wa habari.
serikali ya mia?
Yaani wewe inakusaidia nini? Brand. Sasa una uwezo kukuza brand kwa kitu ambacho cha uongo. Uwezo kusema mimi na nyumba 20 wakati una nyumba moja au huna kabisa. Sasa hapo unajichosha nani? Mwisho wa siku wakianza kuumwa wanatusumbua hapo. Unajipiga hesabu sasa, huyu mtu alisema anaumwa, alisema amenunua gari milioni 150. Leo anaumwa anataka tumchangie laki. Umeona ndo shida.
Sianiuze tu.
Kuna ule usemi wa Ndalo anasemaga ngoja uumwe.
Ndio hayo sasa.
Tutajua. Kwa hiyo mimi nimefurahi, lakini tu Watanzania wamesema wanaomba mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Kwa hiyo mambo kwa ushahidi jamani.
Lakini hawa Watanzania ukiwawekea ushahidi, kadi, payment nini, watakwambia AI.
Sasa sisi tunataka hata hiyo ya AI.
Sasa hivi tunaamini aje AI.
Ili ijitenge sasa ya AI na original iko wapi? Sijui umenielewa? Ya.
Issa, I hope umeliona lile gari ambalo aliloliposti Gigy Money, na jana alifanya interview akasema lile gari ni thamani yake ni milioni 200. Milioni 100 akatoa yeye na milioni 100 nyingine amesaidiwa na huyo mtu ambaye amemnunulia gari. Wewe ni mtaalamu wa magari, pengine ile gari kwa ulivyoliona Thamani yake ni milioni 200 kweli?
Sasa gari kwa muonekano wa nje huwezi kupata thamani halisi. Ndio maana tumesema tunaomba kadi kwamba kwa ushahidi. Gari ina mwaka. Kwa gari kama itakuwa 2025, 2026 kweli itakuwa milioni 200. Lakini kama itakuwa 2015, 16, 17, 18 gari ni milioni 120 mpaka milioni 130. Ndio maana tunaomba sasa kadi ili sisi wachambuzi wa magari ifike kwenye sekta yetu tutaje kitu kiwango halisi. Kwa hapa sasa tunaweza kusema ni uongo, lakini sasa tunausemaje uongo?
Isa amesema kwamba ni 2022, amesahau tu kijana.
Amesema ni 2022.
22.
Sasa kama 2022 thamani hiyo haijafika.
2022 ya.
Lakini sasa unajua kila mtu na ununuzi wa magari na kila mtu anauziwa gari kutokana na kampuni anaenda kununulia. Kwa sisi Tambuu Motors milioni 200 haijafika. Elewa, kwa sisi Tambuu Motors milioni 200 haijafika. Kwa sisi Motors kuna wauzaji wengine wa magari, kila watu na bei yao, kwa sababu gari halina bei halisi.
Tambu.
Kwa hiyo msije mkasema gari ile swala milioni 200. Kwa sisi Tambuu Motors gari lile swala milioni 200.
200.
Kwa hiyo hilo liwekwe wazi. Sasa tukasema Tambuu, kasema ile gari kwa sisi Tambuu Motors sio gari la milioni 200 kwa sisi.
Kwa nyie Tambuu Motors
Elewa. Kwa hiyo kuna wauzaji wengine wao wakisema milioni 300, 200 ni wao, lakini sisi Tambuu gari lile sio la milioni 200 kama la 2022. Lakini tukipata kadi mambo kwa ushahidi tutawapa halisi sasa thamani ya gari lile. Kweli ya mwaka 2022, maana unaweza kukuta 2022 ya maneno kwenye document ya 2016 tunarudi gari la milioni 110, 120.
Kwenye kauli yake kama nilisikia anasema kwamba hataki kuonesha hivyo vitu.
Yeah.
Yaani I hope kitu kama hicho alizungumza.
Sasa akisema hataki, sasa akisema hataki kuonesha hapo patakuwa sisi tutabakia tuna mushkeli kweli la kwako.
Unadhani ni kwa nini?
Maana mtu kama cha kwako huwezi ukatamuki niambia Tambuu. Eh bana, wewe umesema kitu fulani cha kwako. Nipe hati. Mimi nitakupa. Mimi ukiona nyumba nakaa ukiniambia sio yangu nitakwambia bwana soma hii. Wizara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nini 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 Issa Alifa Tambuu, mimi ndo naitwa Issa Alifa Tambuu.
Tanzania.
Jina sio jina la nani lenyewe kabisa. Hii haki yangu hii. Umeelewa? Kwa hiyo akisema hataki kutoa kadi, sasa itabidi tuamini swala lake.
Kwa maana hiyo Issa pia unataka uamini kwamba ni la kwake ili ambatanishe na hivyo vitu ambavyo umevizungumza.
Mimi sasa sidhani kama, unajua Gigy Money dada anajiheshimu, anapiga makazi, nampenda na sidhani kama anaweza akafeki maisha. Lakini sasa ili haya yote haya, yani haya yote sisi tuondoke nayo. Tusiwe na kigugumizi, tusiwe na nini, ni kwamba tu vitu kwa ushahidi. Risiti hapa nilimwekea milioni 100, milioni 20, milioni 10, kadi yangu hii hapa, Tanzania Poto ni nini, sio Tanzania TRA chini nakuja sio ni nini. Mambo kwa ushahidi tumemalizana naye.
Na mpaka sasa hivi hajapost, watu wanakuwa na wasiwasi sana.
Sasa ndio maana nimekwambia hata mimi na wasiwasi.
Hadi na Tanzania na wasiwasi.
Sasa ndio maana yake. Au ile vitu mvizie wiki mbili nyuma tuone analo. Yaani tukimwona anatumia gari nyingine sio ile, tumepigwa.
Ila saa nyingine inaweza ikawa zawadi kama watu wanavyosema, kwa sababu siku za kuzaliwa hujui pia ni watu gani ambao kawaalika watu mbalimbali. Inaweza ikawa gift, lakini pia apendagi tu kuweka mambo yake professional, watu wajue kila mtu labda.
Sasa ndio maana sisi tumesema sisi tumetaka vitu kwa ushahidi ili tuaminishe.
Bado unabaki pale pale kwa ushahidi.
Mimi nataka kwa ushahidi tu. Wewe umetuaminisha ni mali yako. Umeelewa? Mimi nimetolea mfano hii imekuja, unajua tunashinda kwa mimi nimeunganisha na doti ya dadangu Masha Love.
Masha alishangilia.
Alinunua gari akatuaminisha katika mitandao. Jamani, gari kadi yake transaction miamala hii hapa.
Yeah.
Watu wakasema AI nini, tukasema sawa, lakini kwenye AI ni wewe tu mvivu wa kufikiri.
Mvivu wa kufikiria
Kwa sababu kama AI vile vitu vina QR code ya kuskani, ukuskani na kutolea taarifa kama ni ndio au sio.
au hapana?
Sasa utakuja una
Wakaanza wanasema QR code inasema error, error, error.
wapi waongo, QR code wapi wakati mimi nikuskani. Lakini pia Masha Love atasabu kimpiga gari anala analiendesha na limesajiliwa na namba zipo, zile namba ukisearch zinakwambia gari la nani, kila kitu. Sasa unataka nini? Watu wengine kwa hiyo sasa sisi tunataka taa hivyo tu, atutafutie hata ile ya AI atupostie.
Inabidi tupate vitu kwa ushahidi ili watu waamini sana.
Ya vitu kwa ushahidi. Kwa nataka nitoe msuguano. Yaani mimi na watu wasije wakajua na chuki na nataka msuguano uondoke. Si umenielewa? Tunajaribu kubalance.
Hapo hapo kwenye chuki Issa, watu wanaweza wakasema kwamba Juma Lokole bwana amenunua pia gari juzi kati tu sijui nani nani, watu maarufu wamenunua magari hapa katikati. Lakini kwa nini Issa anauliza kuhusu Masha? Hatujakusikia kuhusu Uncle T Juma.
Sasa hao wengine sio wapo kwenye mjadala. Leo tunabaki na mjadala huu wa leo. Mambo kwa ushahidi. Nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeniambia mnataka mambo kwa ushahidi. Kwa nini mnajitoa?
Hapo hapo Gigy Money kama wiki chache nyuma alipost kwenye kurasa yake ya Instagram kwamba kuna mastaa wanajizawadia magari, and then mbele kidogo Masha akaja kujizawadia gari.
Then jana ilikuwa ni birthday ya Gigy Money na mwenyewe kajizawadia gari. Na of course hata Masha alijizawadia gari kwenye birthday yake. Pengine watu wakanasema kwamba Gigy Money ni kama vile alikuwa mbele ya muda ama alikuwa anaona wivu kwa mwenzake na nini. Una lipi kwenye hilo?
Sasa haya yote mimi ndo yanaungana. Yaani yote yanakufa kwa kitu kimoja tu, mambo kwa ushahidi. Yaani haya yote tunayaua. Ndio maana mimi sitaki hata maneno. Tunataka tu mambo kwa ushahidi. Nililipa hela hii hapa, jina langu nasoma sijui gift nani hapa. Tumemaliza mgogoro.
Kwa hiyo inabidi afanye kama Mashalavu ilivyoleta vitu kwa ushahidi.
Basi yani hakuna chochote. Yani hapo tumemaliza kila kitu, tumemalizana. Kwa hiyo ni mambo kwa ushahidi. Yani hapo ni mambo kwa ushahidi. Leo jamani ni mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa
Andikeni kwenye vichwa vya habari mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi. Bana basi tajiri tukiachia huko pia kwenye magari, kuna ile tukasema pia tukilizungumza itakuwa ni vizuri sana kutoa pia teki yako. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wanaposti clip mbalimbali kuhusishwa Diamondplatnumz. Baadhi ya watu ambao waliokuwa wanafanya kazi na Diamondplatnumz ikiwemo pia Harmonize. Hivi karibuni Harmonize amekuwa akimsema vibaya sana. Imekuwa ni mwendelezo pia Harmonize kumtupia maneno Diamond akisema kwamba Diamond kwake hana msaada wote, yani hana ushikaji naye. Imekuwa mwendelezo sana, lakini pia jana tulipiga story pia na Rayvanny airport pale, akazungumza vitu ambavyo watu hawajavitegemea kabisa kwamba urafiki wa Harmonize na Diamond hauwezi kufa. Ile ni mitandao tu ya kijamii ambavyo watu wanasema, lakini pia ilifikia stage mpaka Harmonize ilikuwa anamnunulia hadi Diamond nguo. Wewe kwa ambavyo unavyoona asilimia kubwa sana, kwa nini wasanii wengi sana wakiwa wanalelewa kwenye record label, kwenye maisha ambayo wametoka chini, wakiondoka waga wanawachukiaga sana wale watu ambao walikuwa wanakaa nao pale?
Sasa hapa kuna kitu kimoja kinaitwa mchoyo wa fadhila. Umeelewa? Kwa sababu hapa duniani muheshimu sana mtu ambaye alikutoa katika hatua moja akakusogeza katika nyingine. Umeelewa? Yaani hiyo inabeba kuficha yale maovu yako yote yale. Nyinyi mko wazi na nyinyi ni waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla. Sidhani kama kuna mtu ana wasiwasi na mashaka na kwa alichokifanya Nasibu juu ya Harmonize. Harmonize hamna mtu alikuwa anamfahamu. Wote hapo mtu alikuwa anamfahamu Harmonize. Lakini Nasibu aliwekeza fedha kwa sababu najua kabisa alikuwa hana hela kipindi hicho. Nasibu aliwekeza fedha, akawekeza muda, akawekeza na utu wake. Kwa hiyo mimi sidhani kama Harmonize ana nafasi ya kurudisha shukrani ya aina ile. Mimi binafsi yangu mimi sidhani kama ana nafasi ya kurudisha kwa haya anayoyarudisha. Lakini mwisho wa siku Nasibu ashakuwa limtu likubwa sana. Yaani ishakuwa limtu likubwa. Yaani huo ukweli. Naambiaga siku zote watu, Nasibu ashakuwa ni limtu likubwa sana. Kwa hiyo hawezi eti sasa Harmonize eti ndo anabishana na Nasibu ili weje sasa. Yaani kwanza hata vingiliani. Havingiliani kabisa. Yaani sasa leo kijana wangu atoke Tambuu akajitegemee kule, yaani anaanza kunisema mimi sitamwona ni kichaa. Mmekuta hapa anakula ugali wangu. Kwa ile ni moja ya nifadhila. Kwa unajua una shida nao si Makonde yule. Unajua Makonde walivyo. Kwa hiyo yeah.
Makonde anasema sasa hivi kashakuwa tajiri bana, usimlinganishe na Diamond.
Ile nadhani ni ile kutengeneza tu content za media, lakini mimi sidhani kama Ismail Mbamba yule rafiki yake Doto yule. Kwa hiyo mimi sidhani kama wanakuwa na eti sasa ile kabisa kutoka kwenye moyo ni ile anatengeneza huruma ya Watanzania, kwa sababu mimi najua mashabiki 90% wanamuunga mkono Harmonize ni wale maadui wa WCB. Unaelewa?
Kweli.
Lakini uhalisia na ushauri kwa Harmonize atakiwa amshukuru, kwa sababu anasema ukishindwa kushukuru hata kwa kidogo, hata kuja kupewa kikubwa hauwezi kushukuru. Yule ni kaka yake amemzidi, yani ni baba, kwa sababu ni mbaba kimziki, lakini hata kiumri amemzidi. Kwa hiyo amrespect mtu akikutoa katika eneo moja lazima uoneshe shukrani. Umeelewa? Haijalishi amekufanyia mabaya kiasi gani, haijalishi amekufanyia mazuri kiasi gani, lakini ile tu tendo la kukufanya Watanzania wamekujua, amekubadilishia maisha kwa kiasi kikubwa sana sana.
Kwani ni sahihi kurudisha ubaya kwa mtu ambaye maybe amekufanyia ubaya kwa upande wake?
Sasa si dini yetu inatuambia ukirudisha ubaya kwa jema ni kheri zaidi. Yaani wewe mtu sikakufanyia ubaya, lakini dini inakutaka sasa mrudishie kheri, nafsi yake ndio ijiume. Kwa nini nilimfanyia ubaya? Yaani yule asononeke na ule, kwa nini ubaya nilimfanyia wakati huyu mtu ni mzuri? Umeelewa? Yeah.
So, bana cha kumalizia labda pia nilikuwa nataka pia nipate comment yako, maoni yako. Juzi Rayvanny ilifanikiwa kwenda kwenye FIFA World Cup kwenye ufunguzi, lakini pia aliperform. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa ni kipya, lakini pia kimeipushi Tanzania kwamba wasanii wa Tanzania wameenda mbali sana mpaka wamepewa nafasi ya kuperform kwenye jukwaa kubwa kama lile. Lakini kuna maoni ya watu mbalimbali, hichi kitu kilipita kimya sana, maneno yakawa ni mengi sana kwamba mbona wachambuzi wazungumzie, wachambuzi wa burudani, lakini pia watu ambao wanatamani wasanii wao waende mbali zaidi wazungumzie hichi kitu ambacho amekifanya Rayvanny kikubwa. Wewe unahisi Kuna kitu cha kujifunza wasanii wakitoka nje kwa kufanya vitu vikubwa vya nchi, vya kutambulisha nchi, lakini pia kutambulisha mziki wa Bongo Flava.
Yeah, kwa sababu mimi kwanza nafurahi. Unajua Rayvanny kwanza ni msanii mzuri, ndio hiyo zao la WCB. WCB imejitahidi kutupa wasanii wazuri sana. Kwa hiyo Rayvanny ni msanii mzuri, anafanya mangoma yake mazuri na kwa kifupi lazima yahiti kimataifa. Lakini pia hiyo ni fahari kwa Tanzania. Mashindano kama yale ya dunia ni makubwa, yanatazama na dunia nzima. Yeye kwenda kuperform pale ameitengeneza kwa kifupi ameitengeneza Tanzania nzima ya muziki, lakini pia ameipa jina Tanzania. Mtu anasema mtu wapi Tanzania? Tanzania kwa moja na yani kwa namna moja nyingine imejitangaza sasa kimataifa. Kwa hiyo mimi nadhani kila mdau wa muziki wa nini ana kazi kubwa sana ya kumuunga mkono na kumsupport. Hilo ndio kitu kikubwa.
Bana, cha kumalizia pia na ndugu zako ambao sasa hivi pia naona headquarters zinazidi kubadilika, una lipi la kuambia vijana ambao wana ndoto pia kumiliki gari, kwa sababu naona mjini kila mtu ana magari sasa hivi?
Mimi nawakaribisha sana Tambuu Motors, sisi ndo mabingwa wauza magari Tanzania hii. Wengine wanatuiga tu. Kwa hiyo nawakaribisha, karibuni sana Tambuu Motors. Na sisi bwana ndo watu ambao tunauza magari bei rahisi. Nakwambia brother, kabisa kabisa hii nawaambia mkafanye research. Mimi akaunti yangu ya Instagram ipo, kaangalieni gari na post bei gani, alafu mkatafute wauzaji wengine wamepost bei gani, ndio mtajua ya namba moja kabisa Tambuu Motors.
Katafute wengine.
Lakini hili lote nataka niwaambie pia sisi tupo kwenye, unajua mwaka huu tumeingia kwenye kinyang'anyiro cha Business Award, tupo katika kipengele cha best dealer, yani wauzaji magari bora kwa mwaka huu.
Okay. Okay.
Na tumewekwa kama na watu watatu wanne, lakini Watanzania wamekuwa wanatupigia makula sana sana sana. Lakini na mimi nawaahidi nendeni mkapige kula ili tuwaambie, tunavyowaambia sisi ndo mabingwa wauza magari, wengine wanatuiga, tunatoa kwa mfano. Karibuni sana.